Asante. Kwanza ningependa niwashukuru Rita na Asha kwa kutukaribisha TMDA. TMDA ni mamlaka, ni taasisi iko chini ya Wizara ya Afya ambayo jukumu lake ni kuhakikisha kwamba dawa, vifaa tiba na vitendanishi ni bora, ni salama na vina ufanisi wa kutosha. Nikija moja kwa moja kwenye mada yetu, kwanza ningependa Watanzania wafahamu kwamba dawa ni kemikali na ni kemikali ambazo namna zilivyotengenezwa kwa kiwango ambacho zinauzwa au kwa kiwango ambacho watu wanashauriwa kuzitumia, zinaweza zikaleta ufanisi, na kama ukitumia kwa kiwango cha juu zaidi zinaweza zikaleta madhara, au ukitumia kwa kiwango cha chini zaidi zinaweza zisikuponyeshe, maanake kwamba zisilete ufanisi. Kwa hiyo tunapoongelea madhara tunaongelea moja katika tabia moja ya muhimu sana ya dawa ambayo pia ndio misingi hata ya dawa zote zinazotumika duniani. Namba moja ni usalama. Kinyume cha usalama manake ni madhara. Hatutegemei kwamba dawa italeta madhara. Lakini kutokana na kwamba dawa namna inavyotengenezwa na namna inayofanyiwa utafiti inakuwa imetarget wagonjwa wa aina fulani, imetarget ugonjwa wa aina fulani, au imetarget katika kumkinga mtu dhidi ya kitu fulani. Kwa hiyo ni vyema vitu hivi vikawa vinaangaliwa au vikawa vinawekwa maanani kabla ya mtaalamu wa afya ama mwananchi kuvitumia. Kwa hiyo tukitoka hapo ndo tunaenda kwenye ile concept ya matumizi sahihi ya dawa. Matumizi sahihi ya dawa maana yake ni nini? Dawa sahihi kwa mtu sahihi, katika kiwango sahihi, katika ugonjwa sahihi, lakini pia katika gharama sahihi. Sasa unapotumia dawa bila kupima, maana yake ni kwamba huu sahihi wote unaenda nao kinyume. Kwa mfano, ningependa kutoa mfano ugonjwa wa UTI ambao
Gumzo nchini Tanzania, maana kati ya magonjwa yanayofahamika
umekuwa ni gumzo sana, Saa nyingine mtu anaweza akasema haitibiki, lakini ukweli ni kwamba ina chanzo zaidi ya kimoja, na huwezi kwa macho kugundua au kwa kuhisi kugundua kwamba chanzo ni kitu gani.
Sugu.
Kwa mfano, inaweza kusababishwa na bakteria, lakini pia saa nyingine inaweza kusababishwa pia na fungus. Sasa kuna dawa baadhi ambazo watu wamezizoea, wanazitamka tamka hata kwenye mitandao. Mara nyingi ukiangalia ni kwamba dawa ile inatibu bakteria, lakini ukipima unaweza ukajua, je, chanzo ni bakteria ama chanzo ni fungus. Kwa hiyo saa nyingine unaweza usipopima, madhara yake ni kwamba unaweza ukajikuta unapoteza nguvu nyingi katika kupambana na bakteria, kumbe chanzo ni kingine.
Ni fungus.
Kwa hiyo unaona kabisa sasa kwenye matumizi sahihi ya dawa unakiuka misingi yote. Kwanza unatumia dawa ambayo sio sahihi kwa sababu haukupima, ina maana hujui chanzo sahihi. Kwa hiyo unaanza kukiuka hapo. Lakini kitu cha pili, unatumia dozi ambayo sio sahihi kwa sababu chanzo bado haujakifahamu. Lakini namba tatu pia gharama sio sahihi kwa sababu kimsingi hukutakiwa kutumia ile. Kwa hiyo unapoteza fedha, unapoteza fedha ambazo ungeweza kutumia katika vitu vingine katika kutibu ugonjwa ambao sio sahihi. Huu ni mfano wazi, na baadaye unaanza kulalamika sasa kwamba UTI haiponi.
Haiponi.
Kumbe umeruka moja katika hatua ya muhimu sana ambayo ni hatua ya kupima. Kwa hiyo hicho ni moja katika kitu cha msingi.
Okay.
Lakini kitu kingine ambacho pia ningependa watu wafahamu ni kwamba taifa hata duniani katika sekta ya afya duniani na hata kitaifa, kuna miongozo ya tiba katika kila ugonjwa. Kuna miongozo ya tiba katika kila ugonjwa. Ukisikia kwamba dawa fulani labda inatibu malaria, swali la pili la kujiuliza ni kwamba mwongozo wa nchi katika kutibu malaria unasemaje? Unaweza ukawa unaiona dawa fulani lakini kumbe dawa hiyo labda ni inatakiwa itumike kama kuna dawa ambazo ni mstari wa kwanza.
Kuna dawa ambazo ni mstari wa pili, kuna dawa ambazo ni mstari wa tatu na kuendelea. Lakini pia kuna dawa ambazo ni zimewekwa kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo vitu vyote vile huwezi ukavifahamu kama haujapima. Kwa mfano kama ugonjwa wa malaria, kuna kiwango ambacho kama ungepima kingejulikana, ungepewa dawa ambayo inafanana na kiwango kile cha wadudu ambao wapo. Kwa hiyo kitu cha pili ni kwamba usipopima unakosa kupata dawa sahihi kulingana na stage ambayo au kutokana na hatua ambayo ugonjwa umefika. Sio kweli kwamba unapoona dawa inauzwa kwenye duka la dawa basi unaweza ukaitumia tu. Hapana. Nchi ina taratibu zake za kila ugonjwa. Kuna taratibu za kutibu kila ugonjwa, kwamba kama mtu akiwa na ugonjwa fulani basi anatakiwa apimwe, na kama hali ya ugonjwa iko katika level hii basi dawa ya kumpa ni hii. Lakini ukifika kwenye duka la dawa utazikuta sawa zote zipo, kwa sababu kinadharia ni kwamba tunaamini kwamba unapaswa kwanza kumuona daktari.
Daktari.
Sio mfamasia.
Unaweza ukamwona mfamasia, lakini labda ningesema kwenye duka la dawa ukiingia, nafikiri wote mmewahi kuingia kwenye duka la dawa. Ukiingia kuna zile dawa unaziona ziko mbele pale, lakini pia unaona pia kwa nyuma kuna kama store fulani kuna dawa.
Yeah.
Sheria imeweka makundi hayo ya dawa kwamba kuna dawa ambazo kwa lugha ya Kiingereza inaita over the counter. Ni dawa ambazo wewe unaweza ukaziona na kwa kushauriana na mfamasia mnaweza ukachagua pia na wewe kwamba nataka kutumia dawa hii. Ndio zile ambazo ziko mbele unaziona. Lakini kuna dawa ambazo zinatoka kwa cheti cha daktari pekee. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa prescription only medicine. Hata dawa kwa mfano ukisoma lebo yake utaona imeandikwa POM. Maana ni prescription only medicine, kwamba ni dawa inayotoka kwa cheti cha daktari. Kwa nini cheti cha daktari? Sababu tunajua kwamba daktari anafahamu miongozo ya kutibu. Kwa hiyo kulingana na ripoti aliyoipata kutoka maabara anajua kwamba kwa level ya ugonjwa alionao huu dawa sahihi ni ndio anakuandikia. Kwa hiyo ukifika ukionyesha kile cheti pale, inaendaga kuchukuliwa nyuma kama umeona. Zile dawa hazikai mbele kwa sababu wewe hutakiwi kuanza, ni dawa ambazo hauwezi mkaanza kujadiliana na mfamasia juu ya utumie dawa ipi. Kwa hiyo zile dawa sasa matumizi yake ni lazima daktari awe na ripoti nzuri ya maabara inayomweleza hali yako ulionayo kwa sasa hivi, lakini anaangalia na muongozo wa nchi unavyoenda kwa sasa kwamba ugonjwa huu kwa sasa na taarifa za kitaalamu zilizopo, dawa sahihi ni hii hapa. Kwa hiyo anakuandikia, ndio wewe unaenda kuichukua. Sasa kinyume na hapo, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayapata. Namba moja, kama madhara.
Kama madhara. Okay, sawa. Tupamia hapo hapo tutakuja.
Yeah.
Kama madhara tuje tuyajue kwa undani zaidi. Swali langu la msingi ambalo nataka nikuulize hapa kutokana na haya ambayo umeyazungumza kama kujenga msingi kwenye hii mada ambayo tunaizungumza hapa, madhara ya kutumia dawa bila kupima.
Pima afya.
Kwa nini mnaruhusu majadiliano wakati mimi sio mtaalamu? Mimi nimekuja tu kichwa kinaniuma, alafu naambia zile dawa pale pale tulipoziweka pale, bila unaweza ukajadiliana na mfamasia. Kwa nini mnaruhusu hayo majadiliano? Au kwa sababu kuna magonjwa ya simple simple, kichwa, tumbo, au labda tu nimejikata mahali, nimeungua moto, kwa hiyo unaona haya ni mepesi mepesi, kwa hiyo tunaweza tukaruhusu mjadala. Hamuoni kama hiyo tabia ndio mnafungua sasa hili tatizo ambalo tunalijadili la watu kupenda kutumia dawa pasipo kwenda kupima afya? Ingekuwaje nyinyi watu wa famasia mngekomaa kwamba hata kama umejichanja, hata kama umeungua moto, still bado tunataka taarifa ya daktari kabla ya kukupa dawa? Hamuoni kama mngekuwa mmesaidia taifa? Tutarudi.
Na mimi nina la kwangu.
Naona la kwako.
Yeah.
Si ulishikilia tukimpa yote mawili, si atazimia.
Nimelishikilia.
Bado tuko na Ongeza Bando. Leo tumemwalika Kedimanga tuzungumzie hili tatizo hili, na sijui kama kutakuwa na nani atatuambia ni kubwa kiasi gani. Sisi tunazungumza kwa level ya ule familia na mtaani tunavyoona mambo yakienda. Yaani ni vagrant, madhara ya kutumia dawa bila kupima afya.
Afya.
Sasa mimi niliacha swali kwamba kwa nini ninyi wafamasia tunawakuta mnaruhusu Mjadala kwanza kujadiliana, na mimi nimesema kichwa kitu kinaniuma, tunaanza kuruhusu mjadala, tumia dawa itumia wakati sijapima, na huwezi kujua. Umeongea vizuri sana kwamba kila tatizo lina chanzo chake. Mimi nasema tu kichwa kinaniuma, kumbe nina tatizo lingine nyuma huku sijapima. Mnaruhusu mijadala kwa nini? Hamuoni kwamba ninyi wenyewe ndio chanzo?
Sawa, nashukuru. Kwanza tiba imemzunguka mgonjwa. Kwa hiyo kuongea na mgonjwa ni kitu cha msingi sana. Tiba imemzunguka mgonjwa. Mgonjwa kuna vitu vingi sana anaweza akakueleza. Kwa mfano, historia ya mgonjwa inaweza ikakusaidia kubuni kwamba labda kuna uwezekano anaweza akapata madhara. Kwa mfano, kuna dawa ambazo za malaria ambazo tuliwahi kuwa tunazitumia kipindi cha nyuma ambazo zilikuwa zina sulfa, ambazo baadhi ya watu walikuwa wakinywa unakuta amebabuka, amebabuka mwili. Kuruhusu mjadala na mgonjwa inaweza ikakufanya wewe kujua kwamba kama aliwahi kupata madhara kama haya, nikimpa dawa kama hii kuna uwezekano akapata madhara pia hayo hayo. Kwa hiyo inakusaidia kujaribu kuwasiliana pia na daktari wake, kuangalia kwamba kuna kitu kama hichi kiliwahi kumtokea, vipi tukimbadilishia kwenda kwenye dawa fulani ambayo itamsaidia asiwe na madhara hayo. Kwa mfano sisi TMDA huwa tuna kadi fulani za pinki ambazo huwa tunazipelekaga kwenye mahospitali. Ni kadi fulani ya pinki ndogo, kama uliwahi kupata madhara baada ya kutumia dawa huwa anakuandikia. Kwa hiyo mara nyingi unapoenda pharmacy inatakiwa umuonyeshe. Famasia anajua kabisa, okay, kwa hiyo aliwahi kupata madhara ya aina hii, kwa hiyo dawa hii akiirudia kuna uwezekano wa kupata madhara tena. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inaonyesha mafanikio chanya ya mjadala. Lakini kuna dawa ambazo ukiangalia hizi dawa ambazo mnaweza mkaongea na mgonjwa, ni dawa ambazo zina usalama mpana zaidi. Kwenye usalama mpana nikimaanisha ni kile kiwango cha dawa ambacho kinaweza kumletea mtu madhara na kile ambacho yani kuna gap, kuna uwazi mkubwa sana katika kiwango ambacho kinaweza kumletea mtu madhara na kiwango ambacho kinaweza kumfanya asipone. Kwa mfano, dawa kama paracetamol ni dawa ya maumivu na vitu vingi ulivyoviongelea ni dalili, sio ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo kuna zile dalili ambazo ubaya ni kwamba magonjwa yanashare dalili. Yaani magonjwa yanashare dalili. Kichwa haimaanishi ndio malaria, haimaanishi ndio UTI, haimaanishi, zina share. Kwa hiyo ni dawa ambazo kwanza zina usalama mkubwa, yani unaweza ukanywa dozi kubwa lakini isikuletee madhara makubwa. Lakini pia unaweza ukanywa dozi ndogo isiwe na shida sana. Kwa hiyo ni zile dawa ambazo usalama wake kidogo ni mpana. Lakini ni dawa ambazo zitakusaidia kupunguza zile adha ambazo unazipata kwa muda ule, kipindi ambacho tunakusanya nguvu uende hospitali sasa ambako utakutana na maabara na upimwe. Kwa mfano kama dawa za vifua, mfano nani, kuna tembe tembe hizi za dawa za vifua ambazo kila inakusaidia kidogo
Kufunguka mapua zimeziba, katuliwa mafua.
Yes. Lakini muda huo pia tunakupa nafasi ya kwenda hospitali kujaribu kuangalia chanzo ni nini. Kwa hiyo ndio dawa hizo, na ukiziona pale asilimia kubwa ndio dawa hizo.
Okay.
Huwezi kukuta dawa mfano ya kutibu labda pressure au moyo imekaa pale mbele, hapana. Hizo ni dawa ambazo lazima zitokee kwa kutumia cheti cha daktari.
Haya, Asia Omar binti Sharif naye alikuwa na swali lake
Mimi narudi pale kwenye UTI kwa sababu UTI bwana imekuwa sugu sana, ni maarufu sana huko mtaani.
maarufu
Amezungumza kitu hata hii kwangu mimi ni habari ya kwamba UTI inaweza ikasababishwa na bakteria ama fungus, sawa.
Fangasi ya.
Na je, swali langu ni hospitali, kwa sababu mara nyingi ni mkojo ndio unaopimwa. Kwa kupitia huu mkojo ndio utajua kama kuna fungus ama kuna bakteria.
Kweli kabisa. Una uwezo wa kujua. Kuna kitu anaita culture. Namna inavyofanyika ni kwamba wakishachukua mkojo, wakienda maabara kupima, wana uwezo wa kujua kwamba kuna bakteria ama kuna fungus. Lakini kama kuna bakteria, ni bakteria wa aina gani? Kwa sababu madhara pia, dawa pia watu wanatakiwa kujua pia. Dawa ziko, yani zina target kitu, yani unaweza kukuta dawa inaua bakteria A lakini haiui bakteria B.
B.
Sasa wewe ukienda moja kwa moja kwenye duka la dawa ni vigumu sana kutambua kwa kuangalia. Sema sasa hivi kuna dawa ambazo ziko zimetengenezwa ambazo
Kama multipurpose.
zina uwezo wa kutarget vitu vingi. Zipo dawa ambazo kweli zina uwezo wa kutarget bakteria wengi, sometimes na target na wadudu wengine, lakini ni gharama sana hizo dawa na hutakiwi kufika huko. Ungepima, ina maana tungejua kwamba ni mdudu gani na tungempa dawa gani ambayo ni bei nafuu zaidi kuliko tungeenda huko mbele. Lakini madhara mengine ni kwamba unasababisha usugu usio na maana. Kwa mfano wewe, ubani kwamba usugu huwa unasambaa. Usugu wa vimelea huwa unasambaa, na sasa hivi ni tatizo la dunia kwamba wewe kwa mfano uko mjini, si ndio? Upo mjini, labda una fedha, unatumia dawa, una uwezo wa kutumia dawa za madaraja ya juu sana ambazo ni labda ni za kuua bakteria za madaraja ya juu, mwisho wa siku zinakuwa sugu. Vimelea vile labda katika namna moja au nyingine vinasambaa, si ndio? Vinaenda labda kwa watu wa vijijini. Kwa hiyo kule unakuta labda uwezo wake wa kununua dawa labda ni katika wadudu ambao ni dawa zile ambazo ni za bei nafuu.
Za bei nafuu tuseme. Za kizalendo.
Kwa hiyo unakuta wewe matatizo, wewe tabia yako ya kutokupima, kujichukulia dawa tu, unakuta umemsababishia mtu ambaye hakuwa na hatia, umemsababishia kupata magonjwa ambayo kimsingi inamgharimu kutumia fedha nyingi sana ambazo pia zinamwathiri kiuchumi ili kupata dawa zile ambazo wewe kwa sababu ya tabia zako umesababisha kuwa na vijidudu ambavyo ni sugu.
Hebu tuambie kama ugonjwa gani kwa mfano? Maana nahisi kama umenichanganya. Kuna magonjwa labda
Ya, kwa mfano yapo magonjwa hususan labda magonjwa ambayo ni magonjwa mfano ya nani magonjwa ya ngono haya, kwa mfano kama gonorea ni magonjwa ambayo kwa sasa hivi yanatumia dawa za gharama sana kwa sababu ya matumizi ambayo hayakuwa sahihi, na ndio maana watu wanaambiwa wajaribu kutumia njia ambazo kidogo zinaweza kwa mfano kutumia kinga na vitu kama hivyo ambazo zinaweza zikasaidia wewe kutokupata. Ni magonjwa ambayo ukiyapata, dawa ambazo zinatumika kuyatibu ni dawa za daraja la juu sana ambayo pia ni gharama sana. Lakini magonjwa yote yanayosababishwa na bakteria ni kutokana na watu kutumia dawa vibaya kusababisha usugu. Kwa hiyo unayafanya makampuni ya dawa yaweke fedha nyingi sana kujaribu kutafuta dawa mbadala, kwa sababu kugundua dawa moja, nisikwambie, sio chini ya zaidi ya miaka 5, sio chini ya zaidi hata miaka 5 ama 10 kugundua dawa moja, na inaweza ikagharimu zaidi hata fedha za Tanzania zaidi hata ya bilioni 5 kugundua tu moja, na inaweza katika tafiti zote hizo dawa hiyo pia inaweza isifanikiwe pia kwenye majaribio kwenye majaribio ya binadamu.
Shughuli.
Yaani hamna garanti kwamba pamoja na fedha zote zilizowekwa kwamba itafanikiwa. Kwa hiyo unaona namna gharama zinavyokuwa kubwa, ndio maana dawa hizo ambazo ni za kisasa zaidi ambazo ni generation za juu, namna ambavyo zinakuwa ni za gharama sana.
Jamani, tunazungumza madhara ya kutumia dawa bila kupima afya na namna ameflow tayari tumejikuta tumeingia kwenye madhara sasa. Dhara alolitaja mojawapo ni hili hapa, ametoka kulimaliza kwamba unasababisha usugu, na huo usugu kuna magonjwa mengine unayatibu kwa gharama sana, afu unaenda kumwambukiza mwenzio kule, umeelewa kijijini kule, na yeye anapata huo ugonjwa. Sasa uwezo wake wa kutibu hayo maradhi ambayo umemwambukiza haulingani na wewe uwezo wako.
Ni mdogo gharama.
Kwa hiyo ni shughuli pevu kwa kweli. Mwisho wa siku atatuambia nini cha kufanya sasa, tuweze kuondokana na hii changamoto.
Mimi mwanzo nilikuwa sielewi. Kuna kipindi utasikia labda dawa fulani tena haifanyi kazi. Hau, kumbe ni sisi ndio vivurugu.
Ndiyo sisi wenyewe tunasababisha hilo. Jamani, tunazungumza swala nyeti, madhara ya kutumia dawa bila kupima afya, na ameshaanza kuyagusa moja kwa moja. Kutengeneza usugu kwenye mwili wako. Tuendelee tafadhali Kedi.
Yeah. Kwa hiyo kama tulivyojadili tangu mwanzoni, kupima afya manake ni kujaribu kuelewa mwili wako, Ujaribu kuelewa mwili wako, kwa sababu sisi kwenye upande wa afya tunatamani kwamba tungekuwa na uwezo wa kutoa tiba sahihi. Maanake ni kwamba yani tunatoa tiba katika ugonjwa sahihi. Na ubaya ni kwamba madhara ya dawa yanategemea mambo, yani yanategemea pia na namna dawa yenyewe inavyofanya kazi. Kwa mfano ziko tafiti mfano zinazoonyesha, kwa mfano siku za karibuni kumekuwa na maongezi sana kuhusiana na dawa kama dawa zile za kuzuia ujauzito zile P2.
P2 zile.
Dawa kama zile zina vitu vyake pia ambavyo kimsingi vinatakiwa viangaliwe kabla ya mtu hajaanza kuzitumia.
Hebu funguka.
Tuambie hivyo vitu mwenzetu.
Funguka mwenzangu, hata usipitilize. Funguka
Kwa mfano
P2.
kwanza.
zipo tafiti ambazo zinaonyesha na sisi hata sisi kama TMDA pia hata tulivyoisajili hiyo dawa, moja katika vitu ambavyo tumeviandika kwenye maelezo. Ukifungua dawa si umewahi kuona kuna vikaratasi huku ndani. Vile ni vikaratasi ambavyo vina taarifa za kitaalamu za matumizi ya dawa. Kwa mfano, kwa mtu ambaye amepata ujauzito huwa kuna uwezekano wa mimba labda ikatungwa kwenye mirija ya fallopian. Kuna uwezekano huo na tafiti zipo zinaonyesha. Kwa hiyo kuna kihatarishi hicho ambacho tumekiweka pale. Kwa hiyo yes.
Kwenye kutumia hiyo P2.
Kwa hiyo inakufundisha kama mtu tayari alikuwa na ujauzito, kuna uwezekano wa kwamba ile mimba ikaenda ikatungwa kwenye mirija ya fallopian badala ya kuna kitu kwenye kinaitwa ectopic pregnancy, kwamba mimba saa nyingine badala itungwe katika sehemu sahihi, inatungwa kwenye mirija ile.
Kwamba mimba inaweza ikafanyaje? Kwenye ule mfuko wa uzazi.
Kwa hiyo kuna uwezekano kama mtu tayari alikuwa na ujauzito bila kufahamu, akitumia anaweza.
Akitumia ile hiyo P2 inaisafirisha ule ujauzito, unautoa kwenye mfuko unaupeleka kwenye mirija.
Sasa kipindi hicho maana si unajua yai linarutubishwa alafu linasafiri kwenye mirija ndio linaenda kwenye mfuko, si ndio? Kwa hiyo lina uwezo lisifike likatungwa kwenye mirija. Hiyo inakufundisha nini? Hiyo inakufundisha kwamba kwanza sio vyema kutumia dawa hizi ambazo tayari ni dawa zinazotoka kwa cheti cha daktari kama nilivyosema mwanzoni, zile zinazokaa nyuma kule, sio vizuri kuzitumia bila maelekezo kutoka kwa daktari. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba kumbe kuna vipimo vya muhimu sana ambavyo ulitakiwa kuvifahamu kabla hujaanza kutumia dawa ile, si ndio? Ni dawa ambayo una uwezo wa kuitumia ndani ya saa 72. Sasa ndani ya saa 72 ni kitu gani ambacho unafanya? Unatakiwa uitumie ndani ya saa 72, maana yake wiki nani, siku tatu, ndio? Ndani ya saa 72 hizi maana yake ni nini? Kuna vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa wewe uvifahamu. Kwa mfano, kujua kama una ujauzito ama la. Utajuaje kama una ujauzito ama la? Lazima upime.
Yeah.
Kwa hiyo unapojaribu kukwepa hii stage ya muhimu kabisa, kama ulikuwa una ujauzito inaweza ikakuletea madhara.
Makubwa jongo.
Tafiti zinaonyesha sio kila mara, lakini uwezekano upo, kwa sababu siku zote dawa na tiba inaongozwa kwa tafiti. Hakuna kitu ambacho kinafanyika tu kwa sababu tulisikia stori za mtu fulani amesema. Hapana, huwezi kumpa mtu bidhaa yoyote ya tiba haiwezi kuingia kwenye mfumo kama tafiti hazijaonyesha. Tafiti zipo na ni riski ambayo imewekwa na imeandikwa kabisa kwamba kuna uwezekano huu unaweza ukatokea. Kwa hiyo jaribu kupima. Lakini pia kuna baadhi ya dawa ambazo kama mtu alikuwa anazitumia zinaingiliana nazo, zinaifanya imeng'enye kwa haraka, kwa hiyo haifanyi kazi inayotakiwa mapema. Kwa hiyo kama inameng'enywa kwa haraka, ina maana unatakiwa utumie dozi kubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wengine wakiwa wanatumia na dawa fulani, kwa mfano dawa hizi kama Valium hizi, kama mtu anatumia itabidi kwa mfano nikupe mfano, labda mtu ana ugonjwa kama ya kifafa na vitu kama hivyo, anatumia dawa zile ambazo zinasababisha vimeng'enyaji vya mwili viwe katika kiwango cha juu sana. Kwa hiyo ile akinywa P2 Vile vimeng'enya kwa sababu viko katika kiwango cha juu sana, vinaichukua mapema, vinaimaliza. Kwa hiyo inashindwa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo pale sisi na ushauri wetu kama wataalam tumeweka kabisa kwa watu kama hawa watumie vidonge viwili. Utajuaje vitu kama hivi kama umetokea tu mahali unaenda kuitafuta? Kwa hiyo unaona umuhimu kwamba dawa, tatizo la dawa ni kwamba unatakiwa ifahamu dawa yenyewe na mtu ndio uanze kufanya maamuzi ya kitaalamu.
Sawa sawa.
Hakuna ile tunasema one size fit all, yani hakuna sheria moja kwa ajili ya dawa zote. Kwa hiyo unaona unavuka hizi sehemu, ukizivuka kuna madhara yako mbele katika dawa ambayo kwa sababu watu wengi wanaongea, labda watu wengi pia wanaitumia sana.
Na mi nafikiri pia kitu kingine labda katika yale maelezo ambayo yako kwenye hiyo dawa ya P2, mi nafikiri labda lugha na yenyewe pia ni shida.
Unajua ehe.
Ya
Wewe Waswahili hata ungewekea Kiswahili washaamua lao
Lugha.
lugha ni shida, na ndio maana mwanzoni pale tuliongea kuhusiana na mjadala, kuongea. Kuna mtaalamu wa afya ambaye lugha ile anaielewa. Jukumu lake ni kusimama katikati ya dawa na mtu
kwa kutafsiria.
Mtumiaji.
anayetumia. Ndio maana yeye anaielewa dawa, lakini zaidi tumemwandikia taarifa zake pale. Sisi kile kikaratasi tunakiita ni taarifa za kumsaidia mtaalamu kutoa dawa kwa usahihi. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa akuulize. Kuna vitu anatakiwa akuulize, na akiangalia na taarifa zile akijiridhisha basi anakupa. Kwa hiyo katika upande wa lugha mtaalamu yuko kwa ajili ya kusaidia katikati, hususan katika lugha ambazo ni za kigeni. Na sisi tulichosema, sheria inataka lugha iwe Kiswahili ama Kiingereza, kwa sababu tunajua hizo lugha mbili. Huwezi ukakuta ukikuta dawa imeandikwa ina kile karatasi nje ya lugha hizo mbili, unatakiwa pia utufahamishe.
Zingine unaona zimeandikwa Kiarabu, wengine Kichina.
Utufahamishe. Ukiziona hizo tufahamishe. Tufahamishe.
Sasa the way forward, maana mimi nimeshtuka ya matumizi ya vitu yani.
Lazima ushtuke maana yanatuhusu yote haya. Afya.
Kumbe.
Yeah.
Message sent.
Lakini pia ningependa kuongelea kwa haraka haraka
Maana una dakika 2 tu.
dakika mbili. Madhara mengine ni kutengeneza uraibu na utegemezi. Dawa hizi ukizizoea, mifumo ya mwili inaweza ikabadilika na kutaka na kuzitaka kipindi ukiwa unataka kufanya jambo fulani. Kwa hiyo tusipende kufika huko kwenye uraibu na utegemezi. Kuna dawa zipo ambazo kweli zinaweza zikapelekea hizo shida mbili.
Hebu tolea mfano kwanza ili tukuelewe vizuri.
Kwa mfano kuna dawa ambazo, kwa mfano kuna dawa kama Valium, umewahi kusikia Valium? Watu wanakunywa wanakwambia anajisikia vizuri. Saa nyingine ubongo na wenyewe ukiwa unautengenezea kujisikia vizuri kila mara, mara nyingine utakwambia nataka tena ili nijisikie
Nazoea.
Ile vale. Wanatumia kwa ajili ya nini hiyo?
vizuri.
Sio usingizi.
Yeah.
Yaani kwa ajili ya usingizi.
Ina sababu zake za kutumia, lakini moja katika matumizi ambayo sio sahihi ndio hayo, kama mtu anatumia kwa ajili ya usingizi, lakini ina sehemu yake kwenye tiba ambayo ndio inapaswa kutumika kwenye tiba.
Haitakiwa kutumika kwa nini? Maana hapa tu.
Ni dawa ambazo zinatumika hasa kwa mfano kama kwa watu ambao wana tuseme wana magonjwa ambayo hasa hasa yanatokea kwenye mfumo wa fahamu, kwa mfano kama kifafa.
Oh.
Yes, ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mfumo wa fahamu. Kwa hiyo ndiko mahali inakwenda kufanya kazi. Sasa kwa sababu inakuwa na hiyo na side effect hiyo ya watu wanapenda kwenda kwenye
Ya usingizi.
Wapumzike.
hizo side effect. Na ziko dawa nyingi, siku nyingine labda tukiwa na muda tunaweza tukaongelea labda dawa nyingine ambazo watu wanapenda kutumia side effects zake hasa kuliko matumizi ya msingi.
Hatuzijui.
Kwa hiyo dawa imewekwa kwa ajili ya kutibu kifafa, wewe unaitumia kwa ajili ya kupata usingizi na hauna huo ugonjwa.
Yes, kuna watu ambao wanatumia au tunaita matumizi ambayo sio sahihi ya dawa.
Oh yeah.
Kwa watu wanapenda zaidi madhara, yanakuwa na madhara ambayo mtu anayataka kuliko msingi wake. Yeah.
Itabidi kutafutie nafasi nyingine uje utusaidie, kwa sababu kama hiyo ni it's a shocking news, unajua eh?
Yes. Kwa hiyo
Wewe hauna ugonjwa huo, unatumia ili kupata usingizi. Hivi kitakachotokea ni nini? Si ni mifumo yako ya ndani inaweza ikaharibika.
ya tatizo ni kwanza, una saa ingine yale madhara unajua ni machache. Kwa hiyo saa ingine labda inakuhitaji utumie dawa katika kiwango kikubwa zaidi Ili uyapate yale madhara vizuri ambayo wewe unayatamani. Sasa unapoongeza kiwango na ndio madhara yanavyokuja. Kumbuka dawa kuna kiwango chake cha juu cha kutumika na kiwango cha chini. Kwa hiyo unapojaribu kuongeza kiwango ama unazitumia mara kwa mara, unatumia katika kiwango cha juu, maana yake ni kwamba madhara yanakuwepo, lakini pia unautengenezea ubongo utegemezi kwamba kila mara itakuwa inakuhitaji. Kwa hiyo ukitumia kila mara ndio madhara yanapokuwa makubwa na unaweza ukapata matatizo makubwa.
Kwa hiyo sasa cha kufanya Watanzania sisi,
Kwa hiyo kwanza mimi ningependa kuwasisitiza yes, Watanzania tupende kufuata taratibu zilizowekwa za afya.
dakika moja.
Wengi tunaweza tusiwe na uelewa sana wa nini kinatokea ndani ya hospitali, lakini mifumo ipo. Tuhakikishe tunaanzia kwa madaktari ili waweze kutueleza kwamba hili unaweza ukaenda maabara, lakini hili kwa mimi nilivyoliona unaweza ukaenda pharmacy moja kwa moja, au kuna dawa unaweza ukazitumia. Itasababishia namba moja kupunguza gharama, kwa kupunguza gharama za matibabu binafsi, lakini nchi pia. Nchi mara nyingi inaenda kwenye, unakuta inahamia kwenye dawa ya daraja la juu, lakini kwa sababu pia matumizi huku chini yalikuwa ni mabaya na ndio yaliyopelekea vitu vyote hivyo. Lakini pia itatusaidia kutumia dawa kwa usahihi na kupunguza madhara ambayo yanatupata.
Kwa sababu kuna huu mtindo pia, yani unashauriwa tu sasa, mi bwana najiandaa nataka kuwa mjamzito sasa. Ambia shoga yangu tumia dawa fulani na kutengenezea mazingira. Basi shoga yangu unaenda tu pharmacy, afu hata uulize utake ushauri wala nini. Naomba dawa fulani.
Ushamwamini shoga yako 100%.
Umeelewa eh? Umeelewa shoga yangu eh? Ndio hayo mambo sasa. Yanakuja kukuta jambo. Unazima bu, wanabaki oh, karogwa. Umerogwa vipi ndugu yangu? Hujarogwa, umejiroga mwenyewe.
Unatumia dawa kiholela wewe, upate ushauri wa daktari.
Kabisa kabisa. Kebi, asante kwa kuja.
Nashukuru sana.
Wasalimie huko ofisini kwenu, waambie sisi huku burudani tu yani.
Kwa wote.
Nashukuru sana. Asante sana.